Yes, ikiwa ni siku chache tu ngoma ya Profesa Jay siku 462 ikiwa imetoka, Profesa Jay akiwa amemshirikisha Walter Chilambo. Hii ni ngoma ambayo inazungumza yale ambayo Profesa Jay ameyapitia takriban siku 462, au sio? Na namshukuru Mungu, anasema bila mkono wako na neema yako, huruma zako pia nisingekuwepo Baba. So ni kama wimbo wa shukurani ambao anamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya, kwa ule muujiza ambao ameufanya kwa siku hizo hapo 462 ambazo Profesa Jay alipitia changamoto ya kuugua figo. Unaelewa vizuri, so everybody know ni kitu gani ambacho Profesa Jay amekipitia. Sasa wimbo huu umeonekana kuwagusa watu wengi sana, watu wengi wameguswa na uwapa wimbo, na moja ya kati ya watu ambao wameguswa ni Rose Muhando. Unafahamu Rose Muhando ni mwanamuziki wa muziki wa Injili, au sio bana? So ameguswa pia na wimbo huu akaona azungumze kitu. Kuna ujumbe ambao ameuandika hapa kuhusiana na wimbo huu ambao Profesa Jay amekuja nao, ikiwa ni wimbo wake wa kwanza baada ya kupata changamoto hiyo hapo ya kuugua. Kwa hiyo Rose Muhando bwana amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika wapo ujumbe kuhusiana na wapo wimbo. Kwanza ameuposti wapo wimbo na kuandika kwamba Mungu ni daktari wa madaktari, ni Mungu wa miungu na ni kamanda wa vitu, anatupigania daima watoto wake. Pole sana kaka yangu Profesa Jay, ulioyapitia ni ushuhuda wa kukujenga zaidi kiimani. Mungu wetu hashindwi na jambo, na kuomba wewe Mtanzania, Mkenya au kutoka popote pale, pita kwenye platform zote kusikiliza huu wimbo wa siku 462. Kuna sehemu utakutoa na kukupa tumaini jipya. Kuna tumaini pia ambalo Rose ameliona, tumaini jipya ambalo Profesa Jay amekuja nalo baada ya Mungu kutenda hichi ambacho amekifanya. Kwa sababu ukiusikiliza huu kwenye wimbo Profesa Jay anazungumza kwamba nisingekuwa hai bila msaada wako wewe Mungu, bila macho yako kunitazama. So kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza humu, lakini kitu kikubwa ikiwa ni shukrani zake Profesa Jay anazipeleka kwa Mungu wake. Lakini pia Rose Muhando amezungumza kwamba huu ni wimbo ambao umemwamsha pia Profesa Jay kwa mara nyingine, na anaweza kushuhudia kile ambacho Mungu alichomfanyia na kusema kwamba Mungu ni daktari wa madaktari wote, ni Mungu ni kamanda pia, na sifa zote basi apewe yeye, au sio? Amekuja Walter Chilambo hapa aliyeshirikishwa kwenye huu wimbo akaandika tu mama, huyu anasema amen, huyu anasema yani kweli kabisa, au sio bana? Huyu anasema sauti ya Walter Chilambo ni noma, huyu anasema ulipaswa usimame wewe hapo kwenye vesi, ingekuwa moto sana. Huyu shabiki pia anamwambia Rose kama vipi ungekaa wewe usimame hapo. Huyu anasema quick recovery in Jesus name, mzee wa mitulinga, au sio? So huyu anazidi kumwombea kwamba asema kwa jina la Yesu basi utasimama. Huyu anasema amen mtumishi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeandikwa na Rose Muhando kuhusiana na wapo wimbo wa siku 462. Hapa ni VOT Media. Wewe mtazamo wako ni nini? Wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na wimbo hapa wa Profesa Jay? Anasema kwamba ama kweli nimeamini duniani tunapita, lakini tegemeo la mwisho ni Mungu pekee. Vipi kwa upande wako, komenti yako ni nini kuhusiana na wimbo wa siku 462 wa Profesa Jay featuring Walter Chilambo? Lakini pia umndani producer ni Bin Laden. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.